Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu unayenisikiliza leo, tuna ndoto 10 ya kupoteza ulichonacho. Unapoota ndoto hizi 10, Mungu anakuonya kwani utapoteza kila kitu ulichonacho. Watu wengi hapa duniani, wengine wamefilisika, biashara, kazi, huduma, mambo yao yameanza kwenda ndivyo sivyo, lakini Mungu alikuonya au alikuonesha ndoto, lakini watu wengi tunapuuza. Hususan tuko tayari kufuatilia, kujifunza kupitia ndoto zinazotutia moyo tu, lakini hatutaki kujua siri za mambo ambayo ni mabaya, ili tukishajua tatizo tuweze kulitatua ili Mungu awe upande wetu. Kusoma kitabu cha Marko 4:25 anakwambia, kwa maana aliye na kitu ataongezewa na asiye na kitu atanyang'anywa hata kile kidogo alichonacho. Kwa hiyo kuna kwenye maisha unaweza ushangae una kidogo lakini bado unazidi kupukutika na kile kinaisha. Lakini wale unashangaa walichonacho, unashangaa wanazidi kuwa matajiri zaidi na kuongezeka. Swali lako linakuwa ni kubwa la kujiuliza, kwa nini mimi nisiongezewe, nisipate hata kidogo? Kwa hiyo kumbe kanuni ya Mungu, unapokuwa nacho unaongezwa, usipokuwa nacho hata kile kidogo unapoteza. Ndoto hizi 10 usizichukulie poa. Ndoto ya kwanza, unaota ndoto adui anashona nguo zako. Ukiota adui yupo ana nguo zako au anashona nguo zako, ina maana adui amefika ile level ya kukufikia hadi kwenye usalama wako, hadi kwenye heshima yako, hadi kwenye ulinzi wako. Ina maana amepata access ya kuharibu maisha yako. Unapoota ndoto ya pili, fundi anachelewesha kazi yako, ina maana ni ishara ya kudrei. Hiyo ni kwenye kazi, biashara, huduma, chochote kile utakachokianzisha hakitofanikiwa au kitachelewa. Ulikuwa unataka kupata fursa kwenye kazi, biashara ya huduma, unashangaa fursa inakanseliwa au unaanza kuzungushwa. Lakini ndoto tatu, unashangaa unakataliwa na wazazi. Kukataliwa na wazazi ni kukosa baraka, ina maana mafanikio, kustawi, kufanikiwa kunaanza kupukutika. Ndio maana ukifuatilia maandiko anasema kwamba waheshimuni baba na mama wapate miaka mingi na heri duniani, na nakwambia kwamba baraka zinatoka kwa wazazi. Kwa hiyo ukiona hivyo wazazi wanakukataa, ina maana ile baraka ambayo umeiandaliwa na Mungu kutoka kwa wazazi umeikosa. Ina maana ni rahisi sana kufeli, kutofanikiwa. Nne, ndoto ya nyumba au jengo lililotelekezwa. Jengo au nyumba kutelekezwa ni ishara ya kukosa mwendelezo, ishara ya kufilisika, ishara ya kudharauliwa, lakini pia ishara ya kukosa ulinzi na amani. Sita, ndoto unachanjwa chale. Kuchanjwa chale ni ishara ya kupachikwa giza, kufungwa, kuharibiwa maisha, kukonektiwa na nguvu za giza, lakini pia kuiba nyota na hatima ya maisha yako. Saba, ndoto unakanyagwa na ng'ombe. Kuota unakanyagwa na ng'ombe, na maana ni ishara ya kuharibiwa, ishara ya kuumizwa, ishara ya kucheleweshwa, ishara ya kuteketezwa, ishara ya kuletewa ugonjwa na kukosa thamani. Nane, ndoto unashangaa ng'ombe unadondokewa na nyumba. Unashangaa kwamba unadondokewa na nyumba au kitu kizito. Ushawahi kuona unadondokewa na kitu kizito? Ushawahi kuona unadondokewa na nyumba? Ulikuwa na nyumba ikadondoka? Hizo zote ni ishara ya kupoteza, hasara, lakini pia kukosa thamani na ulinzi. Tisa, ndoto mtu anakurushia mawe. Mawe ni ishara ya silaha ya maangamizi, ishara ya maumivu, ishara ya mateso. Kurushiwa mawe na maana ni adui anataka adhuru maisha yako. Kuna tofauti wa jiwe na mawe. Jiwe la pembeni ni Yesu mwenyewe. Unapoota labda ni jiwe umeliona mlimani limekaa jiwe au umelikalia jiwe, ina maana Yesu ambaye ni jiwe la pembeni. Lakini ukiwa unaona mtu anakurushia mawe, ina maana hiyo inatumika kama silaha ya maangamizi ambayo inataka kukudhuru na kukuumiza. 10, unashangaa ndoto unadondoka au unashindwa kutembea. Ushawahi kuona unadondoka au unashindwa kutembea? Ni ishara ya kuzima kwenye hatima yako, mwelekeo wa maisha yako, mafanikio, ubunifu, ina maana vimeisha. Chochote kile ambacho kingeweza kufanya ustawi, Maana adui amekifunga ili usiweze kupiga hatua. Unapoota hivyo, basi chukua hatua ili Mungu akusaidie na kukuokoa. Kuna watu wengi sana wamepata madhara baada ya kuona ndoto, lakini wakapuuza, hawakuchukua hatua. Nataka wewe leo usiwe mzembe, uwe tayari kuombea ndoto zako ili Mungu kupitia ndoto akakubariki, akakuongeze, akakuzidisha, akakufanya mtu mkuu, kwa sababu Mungu pekee huongea na wewe kupitia ndoto. Kwa hiyo kuomba kwako, kuwa karibu kwako kwake, lakini pia kasi yako ya kumtafuta isije ikaishia njia panda. Anza kuamini, hakika Mungu atakusaidia. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.